Pa Bugo-Sud, Kijana Chuma alikosoa Charly ambaye alitaka kuitikisha habari za mitandao zenye kushtaki wakimbizi kuhusika na shambulizi ya gari kubwa ya chakula kutoka Bugo-Nord. Pia kupitia kundi la kijeshi la Hodari, Hodari anaendelea kuongoza na kupanga njama za kuvuruga usalama wa serikali ya Bugo. Alifikia hata kuhaidia wanajeshi wake vitu vingi wakifaulu kumiliki mji wote wa Bugo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mwalimu anaendelea kuwa na hofu sababu ya vijana ambao wanaendelea kupunguka ndani ya centre yake ya fitness. Wamoja kusema ni sababu bado kijana Kambale kufunguliwa na wengine kusingizia kuwepo kwa vijana kutokea Muhumuro wakizani ya kwamba mwalimu anakuwa na ushirikiano na kundi za kijeshi za ngambo ingine ya mipaka. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki cha leo.
Maraba papi, hauchokake kuona hizi mafilme zako za matente? Uko tunachekacheka kila saa nacheka. Unavipendaka kabisa.
Na nilikuona matente kwa mapusi kizizi kwa sema mabata inafurahisha sana.
Hakuna vile ni vya watoto.
Hata na wewe tu sio utapima tuangalie. Utaanza tu cheka cheka tu sami.
Hakuna papi.
Ndio.
Nye tu mtu mkubwa nicheke sawa wei.
Danieli, mtu kagonga kumulango akosi.
Nkarame. Kona gonga kumulango. Karibu ingia, mulango iko wazi.
Mwaramutse.
Mutima rafiki yangu. Hizi masiku zote ulishanitupa karibu kabisa. Surprise yapata hapa mwa hii usiku. Rafiki yangu kakiti kale ikale.
Asante sana Neri. Neri biko aembo nushanitia mu wasiwasi.
Wasiwasi hata.
Basi Neri haonekane, hausikirike na kusantri ya fitness hauko nafika tena.
Ayetu Mutima.
Kya kunishangaza leo mimi nashangara mwalimu ananiambia aseme nikubakirie ku reception. Kuko shida yenyewe iko natuma ufike ku centre.
Mutima, maisha. Maisha iko naendelea kukua buchungu. Kila mtu apendi hata kunisikia.
Uchungu hata.
Hakuna mwana nihangaikia na binamu hanisikia hata. Yeye ndio alikuwa ananihangaikia kambere, mimi anihangaikia hata tena mwa hii masiku.
Neri, aye tunasema vile. Unasababu kama mwalimu yuko kipesa na hii masiku.
Na nini Mutima?
Mashida mbalimbali saa vile atake ya kusantre, madosi ya kufungiwa ya Kambale, vijana kutoka kusantre, jikaze kumwelewa shuti yanje.
Mutima, manake ile shida tu ndio zenye zinaweza tuma mtu anatupilia hivi binamu yake kabisa.
Karame.
Lakini Mutima, uko nasema vile vyote juu haujui vyenye vilinifikia tena pa sasa hivi.
Ema, nini likufikia wangu? Papi, punguza kwanza volume ya televizio.
Mm?
Neri nielezee kidogo.
Mutima, sure Muhindo, Muhindo nafika pale kusantre na vijana ba mingi bapa Bugo-Nord, Balitafutaka kunipiga.
Karame. Kukupiga hata?
Sasa kwa bahati ile ambulansi ya polisi kapita.
Ye baba we.
Bakawaza sawa vile minjo mwenye nilibaita bakakimbia. Sasa mimi niko naona sawa vile na mwalimu alishanitupiria.
Mwana yanje, pole sana rafiki yangu, lakini wache kusema kama mwalimu anakutupilia. Ya lazima inabidi tunamusutenire sana kabisa. Sijue kama unanielewa.
Mutima, sutie gani sasa shi tutamupatia? Mi yangu sijue vrema.
Neri, sikia nikwambie. Mwalimu na Masika baliona kama ni ya muhimu sana tufanye tena konkuru kilitirere ya vijana ya Bugo-Nord na Bamuhumuro ili sie bote tena tuungane zaidi. Hey.
Mutima, mke concours itaanza tena.
Karame. Ndiyo.
Pale ni sawa na mea mata ya kumasomo bakwi ku centre nabo tuganye le concours.
Voilà, pale itakuwa kabisa tumefanya mzuri sana. Neri, mbona useme kitu?
Karame Mutima. Mutima, mi sijua hata kama vitawezekana. Sijue.
Juu ya nini Neri?
Mutima, angalia babijana wote pale kusantre balishakaenda sasa konkuru itafanyikaje?
Karame. Sasa si Neri, usikate tamaa. Byote wenye tutafanya hapa kusantre, hata tunakuwa nombre ya kidogo. Itakuwa tu polepole na wengine watakuya. Na nikwambie Neri, na tutaendelea fuatilia sana dosie ya Kambale ili waone vyote wenye tuko tunafaa biko kufaida ya watu yote.
Ingo.
S'il vous plaît tusaidie mwalimu.
Ndio Mutima.
Sha twihangane.
Njo bahati mubaya hii kabisa. Bimwele akose batu biko na rezo beiko banasema kumtandao kama mimi stahili kuongoza.
Ema, njo Sema nini ile?
Mi si comprendre.
Bi Margarita, acha kukiri madhaifu. Uko tu kiongozi mwenyewe unastahili sana tena sana. Na usi
Hapana kusema vile Bimwele. Jiimagine we peke. Komanda Kalashi mtu mwenye alikuwa anahusika na usalama ya Bugo yote mzima. Kumbi iko na kopere na Hodari kisirisiri na japo anajua kama Hodari ni adui ya serikali yote ya Bugo.
Chef Margarita, uongozi inalombaka busara na hekima mingi. Juu shida za uongozi, hey, ni za mingi sana.
Bimwele, wewe uliongoza Ibugo muda mrefu. Na kwa ile experience yako najua na mimi ndaigamia yako juu bila ile ni Mungu tu na maombi.
Bi Margarita, nilikuwa nadhani tufanye uchunguzi kuhusu Komanda Kalashi. Tujue ile komplo yake na Hodari inafika kungazi gani. Juu
Ah, achana na vya mankete Bimwele. Wewe peke unajua gisi mankete na kamataka muda mrefu sana. Kwenye tutaanzaka fanyia ankete, Hodari na batu yake si batakuwa deja bashafika mu Bugo-Sud. Eh?
nadhani
Nini?
Nora, nini? Mbona unatushitula?
Basi. Si nilikwambia bibi Mwele. Kuwale ile nyoka naingia nayo umu. Ah, inaonekana tu kama tayari jeshi ya Hodari ishaingia mwingine ya Bugo-Sud. Unakuwa gisi kuna pumua. Nora nini?
Nora, ni nini?
Sema basi Nora.
Hapana. Mungu kwanza. Bakubwa. Simujua kama mtu nilikuwa na telefoni ya Commandant Kalashi. Sasa vile Bi Margarita aliniambiaka niache wazi nisiifunge. Juu nione zingine mapele zenye Commandant Kalashi anaweza pata.
Niambie Nora, unaona nini? Apela nani ulipata? Ya Hodari tena? Sema.
Hapana. Nilichunga nikachunga, sione ni apele hata message mimi sione. Njoo nikasikia toro na nisukuma nianze tafuta mi peke. Kumbi Commandant Kalashi anaregistra kama apele zake zote.
Aha.
Nora, ni kweli?
Kuko ulipata? Ya, sema.
Pardon kwanza Bi Margarita, nisikilize.
Sema, sema.
Nilipata bitu mingi sana.
Bien.
Lakini nadhani ya lazima saa hii ni enregistrement yenye.
Acha kwanza maexplication Nora. Acha explication za mingi. Kama ni audio, tia tusikilize.
Ah, okay.
Allo, allo commandant Kilo Kilo. Allo mon commandant Kalashi. Oui, uko wapi sasa? Niko tu kwa eneo mzee. Huko position ya mpya ngambo ya kilima ya majiwe. Sasa hivi kamata basoda yote benye uko nabo na usuke ngambo ya mtoni. Oui mon commandant. Juu tayarishe ambush. Jeshi ya Hodari iko najitayarisha na ngambo ya kilalo ya mkubwa ndio watakuya. Halo, unasikia? Mon commandant, ni kusema tukute na vunja kilalo? Hapana, mimi nakwambia kama utayarishe ambush. Inalomba mfike mbele tu ile siku watakuya na mnawashambulia directement. Ile tu ndio mwae tunaweza maliza amo hii kujenga ile kundi ya kijeshi. À vos ordres mon commandant. Sasa ni leo ndio operation itafanyika. Usubiri na usifunge telefoni yako, nitakupatia mitindo baadaye. Sasa hivi mimi nataka ita pengine ba komanda kusudi batayarishe renfort. Halo, unanifuata? À vos ordres mon commandant. Na hii ibakie siri, mimi sipendi hata kuasosia bakubwa kwa sababu mimi sijui nani mwenye yuko nyuma ile kundi ya kijeshi. Na mimi napenda tu nibasurprendre na resultat. Halo, unanisikia?
Mungu wangu. Njo kusema komanda Kalashi kufanyaka complot na Hodari.
Jambo mwalimu. Mwalimu jambo.
Mama Sika, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Unaendea pesa ya mugari?
Ah, simuki cherche.
Ah, kiasi asubuhi.
Ndio.
Umata wewe.
Asa, unafanizia sport mbarabara. Au kwenda loko centre ya fitness?
Mama Sika, siwezi kuficha. Mafikiri iko mingi sana. Mpaka nimeona basi nichange fasi ya kufanyia sport. Njoo basi kichwa kisipasuke basi.
Oh la la, mwalimu usiofu. Batu mingi biko nyuma yako, vitu vitakuwa tu bien.
Ah, Mama Sika, nashukuru kunitia moyo. Lakini kwa kusema kweli, niko napitia mkipindi kia nguvu sana ya masiku maisha yangu.
Mwalimu, vitapita, usiogope.
Niko na mashida. Ndio.
Hata na mimi siwezi kuachililia. Vraiment niko témoin kabisa kufatana na gisi centre yako iko kufaida ya kuunganisha batu ya nationalité mbalimbali. Vraiment uko mtu wa mzuri sana wa kusoutenir tena wa kufeliciter.
Nashukuru sana kabisa. Basi tuko nafanya tu nguvu kupiganisha polepole, akose msiku za mbele bitandikaka tu.
Tena kwa kitu na nikusaka sana mwalimu.
Kitu gani?
Kupitia ile encadrement na mashauri yenyewe unapatiaka papi. Vraiment ishaka msaidia, ishakuwa mtoto mzuri sana.
Si habari mzuri ile.
Tena niko na susi papi wangu aanze kuwa nakusogelea saa vile zamani.
Sasa una kwenye shida iko. Ni juu bazazi mingi basa vile kakule. Biko banachamba batoto abo amo chuki ya ngufu sana kwa watu ya kabila zingine.
Aha.
Vraiment ni vya huzuni kabisa.
Basi, lakini kufuatana na maproje za lazima zenye uko nazo juu ya kusaidia vijana waungane, ninawaza vitawasaidia tu polepole.
Sasa unajua niko naona sasa vile nilijidanganyaka sana kuwaza kama mimi naweza kuunganisha vijana ya Bugo na Bamuhumuro kupitia centre ya fitness. Pardon kwanza bananiita. Oui, allo. Jambo. Ndio ni mwalimu. Ah bon? Si habari ya mzuri ile. Nashukuru sana kabisa. Merci beaucoup kabisa. Ay ay ay. Ndio, nashukuru sana kabisa.
Mwalimu, ni nani ule?
Oui? Mama Sika.
Bonne nouvelle gani ule unapata?
Aha, Mungu asifiwe kabisa. Sio nisema tena nini ingine. Merci Seigneur. Napata habari ya mzuri sana. Kabisa leo inafaa nitumie muvinyo yangu prefere.
Mana yanje kama njo ni hii leo hii rezo mie njo inafitinia wala mbona kila saa niko naita rezo ayiko inapita.
Mutoni, siori tena.
Ye!
Nani ule mwenye kunaita kwa telefoni?
Mama we, Kabura.
Ni biki?
Mbona ungenitoa roho? Mwa hii usiku naingia mtante yangu bila kugonga. Ungenikuta sasa mimi sivali.
Achana habari za hazina maana. Ili yote ni juzi nijibie kuulizo yangu.
Ulizo gani tena?
Unajifanya ujue.
He.
Unazana hatujue kama hata kama nilikushauriaga na kukataza.
Aha.
Ulitoka humu kambi kwa uficho, juu ende tafutana na ule Nora wako kule mwingine abuko.
Sikia Kabura. Kama nitoka, kama nitafuta kwenda mwingine kujua Bugo kuona Nora.
Wewe unatumbira ngapi?
Nicho mtoto wangu sikufe na njala, eh? Maana yake ili njo inatuma hata na mie unaanza nishakia sawa adui.
Hakuna mambo ya kuaminiana hapa. Kama unapenda nikuamini, leta kwanza ile telefoni nione nani njoo uko naongea naye. Zana ngapi?
Ye. Nipo ku telefone yangu Kabura. Sipendi maneno.
Ngoja di. Ah, okay. Si nimero ndio ulikuwa unaita.
Nani?
Okay, niko naita sasa hivi nimero. Ndio ulikuwa unaita nikuoneshe kama uko na shauri moya na wale wakaji ya huko.
He? Ema, wewe hazina kuitikia.
Halo? Halo?
Halo Mtoni. Ni mtaalamu hapa naongea. Halo? Hema, kuko shida. Sababu gani unaniita kwa saizi?
Pana mzee wangu, haiko Mtoni. Ni mie Kabura nilijikoroga nimero samahani.
Okay.
Ah, sawa, hakuna shida.
Unaweza niaminia sasa?
Ego nukuri.
Nilikuwa nataka ita mtaalamu kusudi nimuulize hali ya usalama kule kwetu Irusangi. Juu nione yangu kama ndarudia kwetu Irusangi. Kwa ukweli, mimi siwezi tena maisha au mkambi.
Oh. Sema pole pole. Mimi nasikia makelele kule nje.
Wapi?
Chunga kwanza nitupe licho kule nje. Mtoni, angalia kimvuli ya mtu mwenye anapita humu kambi.
Yeo, Kabura, tunakufa.
Tunafuya nukuri.
Inapaswa kuwa ni watu ya Hodari hapa.
Yo.
Wanakuwa shambulia kambi yetu.
Baratumase, baratumara.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Habari nyingi za chuki zenye kusambazwa kwenye mitandao za kijamii inaongeza woga na kuteketeza hali ya maisha ya wakimbizi. Hali hiyo ilisukuma mkimbizi Mtoni kuanza fikiria kwamba ni heri arudi nchini mwake. Je, umekwisha vumbua habari za chuki kwenye mitandao za kijamii? Namna gani unafikiria kuvumbua habari hizo na kuepuka kuanguka mitego ya watu wa nia mbaya? Umewahi kushawishiwa kukubali maneno ya watu wa kundi lako wanaoshutumu kundi lingine kuwa chanzo ya usalama mdogo? Kama sivyo, nini iliyokusaidia kuepukana nayo? Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter Hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.